Service.
Babyface ameambia ude ati sawa basi oshe hiyo kitu poa. Sitaki harufu kama last time. Sio fitina, ndio hiyo. Weka mkono chini.
In fact unakasirika nini? Yuyu umenicheat na mabeshte zangu, unakasirika nini?
Za kucheat.
In fact huyu ni Jemo, unaona huyu ni mwenye anasave hapa ni Jemo. Eh, uniridhishagi. Sasa mimi hata niko na Jemo, umesikia?
Ati?
Eh, ni beshte yako.
Tulia bro, tulia, tulia, tulia. Ah, tulia, tulia.
Unakuwa na shida ya kichwa, tumbo inakuuma, ulcers zinakusumbua, unahitaji damu itembee vizuri kwa mwili. Kuna kampuni hapa tuko nayo inauza dawa inaitwa Stem Cell Products. Uko na shida ya macho, unakuanga na stress, diabetes, magonjwa ni mingi inatibu more than 30. Unahitaji upone. Naweza kupea namba ya simu juu nikikuelezea na kuna venye daktari anakuelezea sivyo. Nakupea namba ya simu ili aweze kukusaidia. Ofisi zao ziko Nairobi CBD, Mombasa NSSF building. Piga simu kwa namba ya daktari 0718 28 10 53. Na kama hiyo ukipata hiyo namba haifanyi ama iko mteja, kuna agent mwingine yuko Kenya, +96 59 75 64 32 6.
Oi, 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 mambo vipi, mambo vipi manze, it's your boy again Danmo Classic. Najua mnauliza nimepotelea wapi, lakini nimekuwa natafuta na watafutia shemeji. So nimepewa fununu, nimesikia kwamba kuna jamaa wangu ambaye tunafanyaga leo loyalty test ni kama ako na moto, na nimeambiwa tu ako hii area, na mimi nimekuja na nimemchungulia, nimemwona mahali wako amesimama. So juu kuna manyunyu, acha tufike tuone kama tunaweza convince wakuje hapa. Naitwa Babyface, ako na msichana Muislamu. Come, come bro. Kuja, kuja, kuja niuonyeshe vile hawa wasee walinifanyia ile kitu wakati fulani, akadhani wakati yake haitawahi fika. Come, come, come. Ah, Babyface. Ni aje?
Ah, bro, bro, bro.
Is vipi?
Manze safi sana. Hebu kiasi.
Uko poa? Mambo mamilo. Uko poa?
Mimi niko naenda hivi kutafuta, kwani shida ni nini?
Hakuna shida. Sasa kamuni hapa hivi, sioni manyunyu, isituharibie kamera. Kujeni tusimamie hapa niwape story.
Oh.
Kwa tunafanya kitu inaitwa celebrity chit chat.
Songa hivi kwanza.
Ushaisikia kitu kama hiyo?
Celebrity chat. Yeah, manze.
Eh, Mamilo, mambo?
Poa.
Uko poa? Twendeni hivi manze, niko na celeb hapa anaitwa Babyface.
Kabisa yani.
Babyface Comedy.
Babyface Comedy.
Umpotelea, watu wanauliza umpotelea wapi ufanye loyalty test siku hizi.
Manze mashughuli shughuli, unajua kuundaunda vitu nini.
Alafu pale TikTok siku hizi hata upigane na ng'ombe bana.
Oh, anza kunisoma, anza kunisoma.
Hapana, unajua watu wanasema kuna ile ulikuwa unapigananga na ng'ombe, unakumbuka?
Ya, nakumbuka hiyo nilifanyanga nilikuwa Moshadha.
Eh, sasa kujeni tusimamie hapa.
Eh, Moshadha.
Tupige hii story vizuri, si ndio?
Haina tatizo.
Eh, manze wasa wameulizia nikasema lazima niwaletee Babyface live, right?
Hata nimekuja kutafuta by the way, unajua.
Miba. Wapi?
Nimekuja kutafuta kwa shop huko hivyo.
Kama hivi bro, kuja hivi ndo tupige story na kama tusimamie hapa. Watu wameulizia bana Babyface alienda wapi?
Simama hapa baby.
Babyface alienda wapi? Waambie ulienda wapi?
Ah, guys manze, shughuli shughuli ni nini pale hivyo kuunda ma content, unajua?
Aha.
Kazi yetu manze lazima utafute ma content.
Eh, mvua hapo inakufikia bro. Ah, songa songe songe hivi basi kamera.
Na leo umetoa wapi? Umetoa wapi msee? Hebu kiasi msee apite.
Oh, msee, oh, sawa, pole pole, acha msee apite alafu tuendelee kupiga story na Babyface Comedy hapa, msanii wa sanaa. Kam kuja hivi. So huyo cameraman unaitwa nani mzee baba?
Na leo umetoa wapi? Eh. Naitwa Joshua.
Joshua. Sasa ujue imekuwa mimi nimeambiwa tu Babyface ako hii area na nikakutana tu na huyu bro ambaye nikamwambia ni aje bro, kuna nataka unishikie hii kamera nifanye shughuli fulani. Anaitwa Joshua.
Naitwa Joshua.
Hata tujapata time ya kuongea.
Haina tatizo.
Sasa si unajua like umelost. Wasee wamesema tu Babyface ako kwa relationship na mimi nimefurahia kuwaona. Ni ukweli Mamilo, mna date?
Eh.
Mna date? Babyface mna date? Na mbona hujaniletea shemeji hata ni
Yeah, hajasema uongo. Sasa si ndio tumekuja kutafuta.
muda gani saizi? Miezi ngapi?
Sasa tuseme hii mwezi ikiisha itakuwa mwezi hii mwaka ikiisha itakuwa mwaka moja na nusu.
Bro, mwaka moja na nusu.
Eh, hii mwaka ikiisha.
Wewe nikikufanyia loyalty test ilikuwa muda miezi ngapi?
Eh, manzi hata sikumbuki bro.
Ni hata miezi 6 haijaisha, alafu ananiambia mwaka moja na nusu.
Ah.
Ah, sikumbuki.
Bro.
Hebu kiasi. Najua hapa tuko kwenye petrol station.
Petu nini? Ati petro nini? Tuko Oh, sawa sawa.
Petrol station.
So, ni sawa hiyo muda unasema mmedate ni sawa, mi sina pingamizi, nimekubali.
Alafu guys, nimesahau kuambia kitu. Kuna comedy nimeweka YouTube juzi.
Sasa sawa, kujeni hivi kama mna date, mnajua vile si huifanya.
Yeah.
Kuja simamia hapa bro. Mamilo kuja. Songea hapa. Acha nisimamie katikati yenu. Mmedate miezi 6. Ati umesema mwaka?
Nimesema hii mwaka ikiisha, itakuwa mwaka moja na nusu.
Oh, hii mwezi ikiisha itakuwa mwaka moja na nusu.
Hii mwaka ikiisha.
Oh, itakuwa 1 year and a half. All right. Ni ukweli Mamilo?
Yeah.
Na ushaiona loyalty test ya huyo juzi juzi? Miezi kaa 6 imeisha.
Eh, nilionaga.
Na sasa mlikuwa mna date hiyo time ama mlikuwa mme break kidogo?
Ah, tulikuwa tuna date lakini saa nilishangaa ila tulisolve.
Alikuwa anakucheat.
Eh.
Maseleb wewe.
Azi, sio hivyo, usichachishe bro.
Sichachishi. Sasa mimi nimeambiwa na mafans, watu wengi wa Kitale wamekuwa wananiambia wanashuku na cheat. Plus ile kitu ilifanyikanga, unakumbuka?
Ah, mi by the way, mi niko mloyal, niko mloyal, niko mloyal.
Sasa uko mloyal. Mamilo uko mloyal.
Yeah.
Wewe unampenda huyu kijana wetu percent ngapi?
100%.
100%. Na bro unampenda Mamilo percent ngapi?
99.
99. Hiyo 1 ni ya nani?
Hiyo moja ni yangu kujidefend.
Ya kuji Noma sana, noma sana. So umse anaitwa Babyface. Najua wase wengi mnamno, wase wengi mnamumanya, mnaulizanga alienda wapi after amenitoka mama.
Nimenyeshewa. We zi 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 zi. Acha kumbusha watu hiyo story.
Sawa, so tuko hapa. Acha kwanza ni confirm kitu hapa. Right, so nataka mnisaidie simu zenu.
Bro, simu.
Mnisaidie simu zenu kidogo ni pige story.
Simu. Simu.
Si unajua story tu ni story ama?
Kuna kitu niko na upload nini YouTube.
Ulikuwa na upload eh?
Saa ngoja kidogo uta cancel.
Sawa, sawa, hebu nione. Sawa, siwezi cancel, nimeiona. Na wewe Mamilo nisaidie simu yako. Asante, shika hivi bro. Shika hivi. Sijali, huwezi gongo ukiwa na Danmo. Bro, utasongea hivi ndo tu. Usiogope, huwezi kugonga ukiwa na mimi bana. Sema tu uko na Danmo na ngoja. Sawa, sasa mimi nataka tufanye ile kitu bro.
Kufanya kitu. Haina tatizo.
Sasa tuanze na simu ya nani?
Haya huyu.
Ya huyu.
Mm.
Huyu anakaga kuchiti sana.
Eh.
Sawa bro.
Ah, babe. Mi wala mimi nakachita.
So siwezi sema.
Huwezi mtetea.
Unajua shida ni sisi madem kuna ile yenye tunajua chali yako anaweza obvious ukimwona kenye ulimuona nayo obvious kuna dem mwingine hata amuona.
Mwingine atamuona. Wewe ulimuonea nini? Fame ama nini? Ama pesa?
No, si pesa. In fact tulipatana naye kama hajatambulika kama celeb kabisa.
Alikuwa tu bado Buruguai. Songe hivi, naona hii mvua bana inanyeshea hijabu ya Mamilo.
Ama simamia huku hivi.
Tusonge hivi tu bro, mimi nikae katikati yenu hapo. Hapo iko sawa. Tunaonekana? Tuko na giza moja na sawa. Sawa. So unajua hiyo nasikiaga hijab ati ifai kuguza maji ati inaoshagwa tu 31st December. Ni ukweli?
Hapana.
Sawa, tuanze na simu ya nani ati?
Ah, huyu.
Tuanze na boy child. Unajua pattern ama password ama anything?
Yeah. Ah, alikataa kunipea hizi nipea. Oh, hata haina pattern. Ametoa leo.
Umetoa? Kwa nini umetoa bro?
Ah, jua mimi nikwambia mimi ni honest. Mimi niko as in mimi kwa manzi yangu niko kidole. So ndio maana mi wacha simu yangu hapo hivyo.
Kidole.
Hata akiangalia jua haina password, haina pattern, haina kila kitu. Iko hivyo.
Unaishikaga simu yake? Sasa unatamaningi kwenda wapi kwa simu? Twende kwanza kwa call log tuone wanaongeaga na kina nani, si ndio?
Mm.
Pita pita huko kwa call log tuone wanaongeanga na kina nani. Tusonge hivi. Angalia wanaongea na kina nani sana sana.
Ani wa he.
Kwa call log kuna Shiro.
This is me.
Aha, amekusave tu Hadija.
Yeah.
Mbona hujasave Mamilo hata jina Tamtam?
Buda, Buda, acha nikwambie kitu moja. Si ati kuposti mtu jina mazuri,
Songe hivi, turudi hivi basi. Kupost mtu?
jina mzuri ni maisha tunampenda.
Kuja Mamilo. Huyo hawezi rudi nyuma.
Unaona? Si ati maisha tukuposti mtu jina mzuri ni maisha unampenda.
So unampenda tu Hadija
Nampenda na hati yangu, simpendi na
na majina. So umeridhika na hiyo explanation. Na Shiro, eh?
No.
Sawa, na Shiro ni nani tena?
Kuna not Shiro.
Bobo.
Sa kwanza in fact amemsave zima.
Tuna Bobo Mautamu.
Hebu kwanza ameongea na we, hebu tuambie Bobo Mautamu ni nani?
Seriously, babe.
Bobo.
Bobo, okay, anyway, Bobo Mautamu ni ule dem tumefanya na yeye comedy. Ndio maana as in ndio hata ndio tuko tuna upload saa hizi.
Acha nionyeshe watu Bobo Mautamu amekoliwa tu sahi sahi.
As in
Umeona Bobo Mautamu? Eh?
si huyu Bobo Mautamu, as in upande wa ku nini? Udem as in upande wa kushoot ni mnoma sana yani.
Songa songa hivi Uh-huh.
Eh. Sasa ndo unajua ni design ni ile ya kuambia as in ushaona ule msee joka unacheka kusema msee ni mjinga, as in ni kusema ni msee ako sawa.
Oh, Bobo Mautamu.
Yaani badala ya kusema ako sawa kusema msee ni mjinga. Sijui kama umenirada.
Sasa mjinga na Mautamu hizi.
As in design ya kusema ni ako sawa kwa kushoot, kwa kushoot nini?
Oh, Mautamu. You doubt. Na Shiro sasa, Shiro naona muongea sasa hii kitu 1 hour muongea, mliongea karibu 30 minutes.
Na Shiro ni best yangu.
Shiro ni best yako.
Surely una Shiro unafanya namba yake nini?
Sasa Shiro ni best yako. Ukumbuke ukinipea namba yake. Si alikuja kwa nyumba.
Mimi nilikupea surely.
Si alikuja kwa nyumba mki
Aya, Shiro anakuja kwa nyumba.
siulizi.
Ulipeana namba aje? Juu hiyo sio mimi, usiniekelee.
Okay. Shiro, unakumbuka ile siku alikuja kwa nyumba? Simu yako ilikuwa haiyuko.
So what?
Eh? Simu ya si ulisema
Hey. Sema, sema.
Celeb tueleze bana, tueleze.
Okay, iko hivi, iko hivi.
Alikuja.
Okay hivi.
Usisite site unataka kutudanganya.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Mimi nakujua.
Shiro alikuja kwa nyumba. Simu ya huyu ilikuwa yuko. I mean ilikuwa simu yangu.
Changanyikiwa, endelea kuchanganyikiwa.
Simu ya nani iko kwa?
Yangu.
Ah, ilikuwa imeenda wapi?
Sijui ilikuwa wapi. Ndio nikampea namba yangu afanye nini ani flash ndio nipate simu yangu.
Mpaka
Sasa simu yako ikukua.
Lakini mnaongea kama alikuflash, angalia mnaongea na
Simu yako ikukua.
Aliflash na muongea
yeye.
Si nimesave.
30 minutes. Na muongea 30 minutes saizi mzee
Alafu mnaongea na yeye.
Saizi.
baba.
Si nilikuwa namuuliza penye huyo yako.
30 minutes. Hebu sasa tu imagine ndio hii mtu amekupigia hello, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? 30 minutes.
Ah, bro, zamisha story ukweli.
Surely, surely.
Ah, nini.
Surely.
Azizi.
Okay, ama okay, fanya aje
Tuambie.
Uliniambianga uongeage namba inafanya, in fact Shiro atanijua.
hii kazi rahisi, sawa, kazi rahisi. Kazi rahisi hii. Kazi rahisi, acha tumuulize basi, usikashirike.
Kumuuliza nini? Kumuuliza anafanya unafanya nini na namba yake na uniambiagi mnaongea na yeye.
Fanya aje?
Au uniambiagi?
Fanya aje? Twende WhatsApp tuone, si ndio? Tuone kuna semaje huko.
Bro, hebu ngoja niangalie kama kitu na block.
Ngoja, ngoja.
No, no. Ah ah.
Sasa wase, mtu wa kwanza ambaye amepiniwa ni Shiro. Sawa? Shiro, acha tufungue chat ya Shiro tusikie. So Shiro amtext hi, then amemreply hi too. Then Babyface amemwambia aina za kitambo za mwezi wa 5, amwambia oh, tunaenda shoot na Danmo, nikitokea nitakushtua. Then
Simona kuna na message mbaya mbaya hapo.
acha tukuje recent, most recent ya tarehe 28 mwezi wa 7. Tarehe 28 mwezi wa 7 ni lini?
Last month.
Yeah, last month, leo ni tarehe 1. Ni juzi in fact.
Yeah. Yeah.
Jana ndo juzi, si ndio?
Ah, surely.
Umeona hata mwenyewe
Sasa
Mnaongea
amechanganyikiwa.
ngoja.
na last nini ya juzi surely.
So ya juzi ndio amekutext.
Sasa
Usiseme na kuegelea, hizi ni simu yako. Amekutext amekwambia hi babe. Hadija ametoka, mimi nataka kukam cause niko pabaya manze.
Hiyo first jina baby ni jina oko. As in ni jina yenye iko.
Ni common.
Ah, hata usibonge juu unanikasirisha. Kwanza leo nitakwambia tribe yangu ni gani. Wacha nione kengine ni gani.
Ala.
Hiyo jina baby ni jina ovi.
Ah ah, please.
Sawa.
So asichati, hii ni simu ya nani?
Hebu mwanzo kuchechishuma mzee, ni mnoma bro.
Mimi nimeshika simu ya huyu leo.
Ah, hapana.
Udem
Hiyo ndo inasema
So huyu amemtext.
atendea kisu. Atendea kisu ni uria bro.
baby face.
Huyu ni kisu atendea bro.
Huyu tulia sasa, si ni wewe.
Atendea kisu. Ni uria.
Hiyo ndo utaniambia.
Sasa unajua Babyface amemreply, amemwambia hayuko, you can come but ikue chap chap, mimi nataka tu kamoja na uende cause anarudi na anaweza tupata. Ala. Then dem amesema mimi nitaacha kukuja hizi kwiki zako kila siku kamoja kamoja, kwani una nguvu za kiume bro? Bro unakuwa kamoja kamoja tu.
Hiyo kamoja kamoja hiyo ni TikTok. Si unajua TikTok, unajua TikTok haiendangi muda mrefu.
TikTok na nguvu za kiume zinapatania wapi?
Yaani ni short short.
Mamilo.
Ah, mi hata sina sijui saa hii nimewaka.
TikTok ni short short.
Eh, short short.
Short short. Short short.
Shiro, Shiro.
Short short.
Surely babe, Shiro.
Shiro si ni best yako.
In fact hata sijui na kuita babe ya nini.
Si ni best yako.
Hiyo ndo Sasa unaambia nani nini na Shiro?
Shiro si ni best yako. Sasa nikuuliza, Shiro si ni best yako?
Mbona hukuniambia? Wewe unajuaga
Swali ni hii, sikiza.
Na
sishikagi simu yako.
Sikiza, nijibu kwanza.
mbona ngoja ni best yake bros.
Eh, si Shiro ni best yako?
Yes, he's my best friend.
Na best yako si ni best yangu.
Listen to this guy.
Mpaka kukulana bro.
Zi, yuko hapo hivyo, sio angalia hapa kuna kukulana.
Si ndio hii amekwambia hataki kamoja, kwani unanga nguvu za kiume?
Hiyo ni short short. Short short. TikTok yani TikTok hataki kamoja, as in hataki kamoja.
Nguvu za kiume ni wapi na wapi?
Anataka kujua tufanye TikTok mingi, video mingi, hataki kamoja. Jioni kuharibu ati anaharibu fare yake, kuja na kwenda. Kuja na kwenda na tutafanya nini moja.
I know you know me.
Ngoja.
Unanijua ati nani unanijua? Eh, sasa leo ndo utanijua.
Sasa Babyface akamreply ati wewe si unajua tu mimi ni mlunje, nikiamua kurarua hiyo mali hautapenda, so ridhika nayo kamoja, nitatafuta time nikupeleke Western, at least we spend a weekend together. TikTok
Hapo sina kitu ya kusema. Usifanye.
Surely babe. Surely umeamua unifanyie hivi.
Sio hivyo. Sio hivyo.
Ah, please do, usijaribu kunishika.
bro,
Tusonge mvua kama timeisha.
Hivi ndo ulini promise.
unda kwenda.
Hii ndo promise yenye ulini promise.
Songe hivi bro, songe hivi. Babyface ameogopa kugongwa na gari. Ngoja huyu tajiri apite.
Tusonge huko.
Kuja hivi, kuja hivi. Mvua imeisha hadi mzee baba. Kuja tu hivi, kuja hivi kabisa. Ndio mse wa gari asitusumbue tena. Sawa.
Hivi ndo kuni promise ulini promise.
Alikupromise aje mami leo tusikie.
Aliniambia ana dem, haizi ni cheat.
Yeah.
In fact tutakaa na yeye, yani by the way mi hajanioa lakini ndo tunapanga nioe. Last week tulienda kwa my mom.
Sasa nani ana change dini kati yenu?
Okay, tulisikizana. Hiyo alikubali.
Atakuwa Abdullah.
Yeah.
Abdullah Babyface. Yeah. Ndio kama hali yake. Hey, lakini sasa bro, turudi back to reality. Mbona una cheat Hadija?
Simcheat. Simcheat ama okay, fanya kazi rahisi.
But this is evidence.
Call Shiro.
No, this is evidence.
Call Shiro basi. Sisi miko hapa. Si miko hapa. Si namba iko hapa.
Ah, calling what?
Si umpigie basi.
Kumpigia nini? This is evidence.
Ngoja, ngoja.
Unanipigia
Mtu mwingine amepin mademu wawili, Shiro na Bobo Mautamu, mwenye tuliona kwa call log. Msiseme ati oh, mimi ndo nachocheanga, acha tuingie kwa Bobo Mautamu. Mamilo shika mwenyewe tusomee chats. Wasiseme Danmo anasoma vitu ambazo haziko. Sawa? Enda kwa Bobo Mautamu, ndio hii hata nishafungua.
ati hi love, mambo. Aki nimekumiss.
Nimekumiss. Tufanye nikikam tufanyeje?
Ati nikupee service.
Nikam nikupee service.
Yeah babe, akikam. Sawa basi. No, hata isomeki.
Service.
Bro.
No, look, angalia hapa.
Baby Face
Angalia hapa shwari.
Service.
No.
Babyface ameambia ude ati sawa basi osha hiyo kitu poa, sitaki harufu kama last time. Sio fitina, ndio hiyo.
Shwari.
Service.
No.
Babyface ameambia ude ati sawa basi osha hiyo kitu poa, sitaki harufu kama last time. Sio fitina, ndio hiyo. Hataki harufu kama last time.
Nachoma manze.
Sasa
Unamwambia nini?
Mamelo.
Asikudanganye, soma zote. Juu kaa leo ni time ya kuachana. In fact, nitaachana na yeye.
Bro, ulipewa kitu inanuka. Ulipewa kitu inanuka.
Kitu gani ya kwanza? Jamo nisiuelewi.
So ulisema ati inanuka, sijui uoshewe mzuri.
Kitu gani ya kwanza kunuka?
Oh, babe wako amekuuliza, "I babe surely unaniambia hivyo but I will in fact nimejiprepare." Hey, dem amekubali ataosha. Ndio hii usiseme oh ati by ati oh.
Babe, ninakunyimaga.
Hii simu si yangu. Hii simu
Nimejiprepare akasema sawa.
This is your phone.
simu sikaa si yangu. Hebu tuangalie vizuri.
This is your phone. Na usiongee hapa, this is your phone. Kwani nani?
Simu si yako.
Si mimi pia nimeishi nayo, najua hii ni phone yako.
Beba, acha nikwambie. Unaona hii, acha nikwambie.
I don't babe me.
Wakati nilitumia WhatsApp ni kama ilikuja na ma messages.
Ah, hakuna mimi nakunyimaga.
Sio hivyo. Ni kama hii WhatsApp ilikuja na ma messages.
Unanyimwanga, jibu hiyo kwanza tuendelee.
Aninyimangi.
Na ni nini?
Surely. Shiro and this sijui hata hana jina.
Bobo Mautamu.
Kwanza in fact umemsave, mimi umenisave Khadija ndo asione umenisave aje. Si ndio?
Bobo bado ni actor.
Ni actor.
Yeah, ni actor.
Na sasa si umesema haya, amesema sawa.
She's out.
Alafu Bobo amemwambia na by the way sijalipa hao na ulini promise kunilipia. Then Babyface amemwambia wa so utadu. So atadu.
Bro, rudia message ya mwisho. Ndio kutaka kujua sio kweli ni.
Wa sa utadu.
Ndio kutaka kujua. Rudia kwa text hiyo dem. Rudia.
By the way sijalipa hao ulini promise kunilipia.
Udem, unakumbuka ile siku nilikuwa chako hao nikisema nenda nimepata content naenda kushoot na dem fulani. Huu Bobo sasa. Tulishoot naye but sikumpea do. Sikumpea do. Alikuwa na
Wachana, simu inaongea. Malizia.
Malizie. So Babyface amemwambia sa utadu.
ndio maana
Malizia, malizia.
Then Beba amemwambia babe, alafu nilichukua nguo pale, you have to pay it cause nilimshow utalipa leo. Then ati nataka babe nikupikie kanyama. Hey, mnakula safi maisha London. Unataka kupikiwa kanyama. So babe ameuliza so unataka ngapi? Sasa kuna shida gani wewe? Anamuuliza so unataka ngapi? Babe wake amemwambia 500 only.
Alafu
Akamwambia sawa, cheki M-Pesa nishatuma.
babe, jana nilikuomba only 50. 50. Text hiyo text ilikuwa ya lini kwanza?
si wewe nikuulize.
Za leo leo.
Bas, jana nilikuomba only 50, uliniambia
Nikuulize actress akomba pesa utamnyima?
mimi your wife nikikuomba pesa unaniambia
Si
So tunaendelea na hawa wajamaa wawili Babyface. Pale ilikuwa kelele bana, na tulikuwa tumefika kwa Babyface, alikuwa ameuliza bebu wake unataka ngapi? Bebu wake akamwambia 5000, sawa. Then Babyface amemwambia sawa, cheki M-Pesa nishatuma. Hey!
5000 sungoje kwanza.
Ati
Hii 5000 ilikuwa ni ile shoot ile yenye tulifanya.
So,
Si, sasa silikuwa namlipa.
na
babe, surely mimi na
Si nilikuwa namlipa.
amesema alichukua nguo na ilifaa ulipe, na akasema hujamlipia nyumba.
Eh. Oh, hii ngoja kwanza. Hii ni ile nguo ile yenye tulichukua.
babe, surely
Si utulie basi nikuelezee. Sasa unataka nikuelezee.
unanielezea nini?
Hii ni hii nguo, hii ni nguo ile yenye tulibuy pale hivyo.
Surely.
Kwa ule best yangu but sikuwa nimempea do. So ndio dem alienda akachukua.
Okay, nguo. Mimi nilikuambia unibaie nguo ukakataa.
Si ni nguo ya ku act.
Sasa huyo ya kuact ndio uta afford.
Nguo yangu.
I'm your wife.
Nilikwambia tu vizuri. Hii pesa su tulie basi, su
Ah, babe, surely.
Ya Mamilo.
Pesa nini?
unaniuliza nini?
Nitulie nini?
Sasa utanichapa ama nitakuelezea?
Unanielezea nini?
Sasa basi nichape basi. Kama unataka basi kunichapa nichape basi.
Boychild amekasirika.
Akasirike, akasirike.
Wewe ulituma 5,000 kwa nani Bobo Mautamu.
Imagine.
Bro, acha kuchachisha.
Bobo Mautamu.
Hiyo Bobo Motami ni kuma hiyo jina yake, ni jina yake. Ni jina yake. Hiyo ni jina yake vile anajiita.
Ni jina yake. Sijakataa.
Jina yake.
Si mwambie ni actor pia.
Jina yake ni nani?
Ni actor pia.
Hebu niambie jina yake ni nani nione kama namjua.
Lakini usisahau ulimwambia na kam kukupea service. Dema alisema ako kutu.
Nini umekosa kwangu? Nini umekosa kwangu?
Service ni kutrain.
Surely unatubeba ujinga. Angalia hata wewe nakubeba ufala.
Service ni kutrain vile tuna kushoot.
Si ndio?
Unatubeba ufala sasa si ni watoto. Si ni watoto.
Saje.
Si tumekuwa watoto. Baby face.
Haya nisimamia hapa boychild wetu asiuawe.
Tumekuwa watoto. Azi, tumekuwa watoto.
Bro.
Surely.
Sasa ukinichapa
Sasa wacha leo nikuambie reality. Ona mimi, unaniona hapa? I'm not a Borana, I'm a Kikuyu. Na kama unijui kutoka Nyeri, baby face.
Ala.
Kama unijui, surely.
Tulia Mamilo kwanza.
Kama unijui, ndio leo utanijua.
Tulia.
In fact, you know me very well, eh? Unanijua, si tutapatana kwa nyumba.
Transformer itaenda boychild.
Ah, you know me.
bro.
So apologize hata basi.
Nadhani wanifahamu.
Okay, sawa basi. Okay.
Sawa nini? Wewe.
Okay, fanyaje.
Shika simu yako kwanza.
Ebu wewe usinishike, usinishike.
Fanyaje basi.
Ah,
Ushaona huo boychild ana
Tulia, tulia.
usinishike.
cheat.
We.
Mulisema tusifanyenge wasanii loyalty test, nimeanza kukubaliana. One ndugu yangu my cameraman.
Imagine last time nilimuona akiwa nini?
Kwa loyalty test.
Hiyo yeah, na demu mwingine. Na mimi nilikuwa kwa nyumba.
Tena ule dem alikuwa anaitwa Sweet Joy.
Nilikuwa kwa nyumba.
Nakumbuka, unamkumbuka?
Sweet Joy.
Bahati mbaya niliingia YouTube nikapata umepost
Akasema, alisema aje? Alisema aje?
nani huyu? In fact, alisema anapenda huyo John yeye peke yake that day.
Alafu ngojeni kwanza, simama hapa. Tushaona simu ya boy child, si ndio? Mamilo na feel tuone yako pia, si ndio? Saidia simu ya Mamilo.
Alafu kabla sijasahau, my camera guy manze anaitwa Josh. Josh nani? Unaitwa Josh nani bro? Josh Xavier ako na YouTube channel manze, ingia pale YouTube search Josh Xavier alafu uweze kusubscribe, itakuwa kizazi sana. Mamilo, fungua basi. Ama unajua password yake?
Na hebu tujaribu.
Ujaribu ama unajua?
Najua.
Fungua. Baby face, mimi niliachaga ukiwa mfaithful. Eh. Ala, najua password yako kumbe. Kumbe hakuna kitu unaficha. Leta tuone. Ama unataka twende basi pe unataka kuona. Tuanzie wapi mzee baba? Tuanzie wapi?
Acha tuanze na hapa kwa call log ama ndo kwa nini?
Kwa call log. Haya, twende kwa call log tuone anaongea na kina nani sana. Mamilo, uko na confession unataka kumake kabla tujapitia?
No.
Eh, uko tu sawa.
Mm.
Umeridhika tu.
Yeah.
Twende kwa call log basi. Kuna new number ndo ya kwanza.
Hapa
Hii ni kan namba yako, si ndio? Unaishiaga 94 yako. Hata hujaseviwa bro.
Hii namba yangu.
Mbona hujasave namba ya baby face?
No, ni mimi msave ya Safaricom.
Hii ni safari.
Alafu hapo hivi saizi, alafu sasa hapo hivi uko unaongea ujinga unachapa chapa hapo kumbe hujasave namba yangu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
At least hata mimi mwenyewe nikusave hata Khadija. Nikusave Khadija wewe hata hujanisave.
Hii relationship ni tamu. Eh, namba ya baby face mbona hujasave lakini hiyo ni ya Safaricom, si ya Telcom.
Na situmiangi Telcom sana.
Mbona hujasave Safaricom? Ama umeshika ofe?
Eh.
Ameshika ofe.
Aseme.
Ameshika.
Nimeshika.
Sema.
Sasa si nimeshika.
Umeshika namba gani?
Lazima niseme. In fact imeanza na 60 something. So
Ni ukweli imeanza na 69.
Sasa 69 wewe umetaja saizi hapa hivi bro.
Eh, si amesema mwenyewe inaanza.
Sawa.
na see I know your number.
Eh, troll, troll, amesema troll.
Sawa.
Sawa, alafu kuna Abdul Fatah, kuna private number.
Nataka kujua kama hapa kuna
Private number ni nani?
Ah, si unaona hata sikushika.
No, ilikuwa by then missed call.
Eh, siwezi shika.
Na mingi ni ma new number mjaseviwa.
Eh, kwa sababu maybe nilikuwa najaribu.
Neima namba hizi zote ni za kina nani zenye hujasave. Juu hata yangu nayo hujasave.
Sasa sure ni nitasave aje mtu mwenye hata sasa nasave aje?
Umjui au save watu wenye hujui.
I don't know them.
Hata umjui.
Hata mimi unijui.
No, I know you. Lakini sasa si najua Fed, si bora mapenzi.
Guys, nilionyesha namba yangu lakini si vizuri kutangaza namba
Guys,
Bora mapenzi.
ya
ati bora nini?
Si bora tunapendana nini?
Bora unampenda.
Eh.
Ala, sawa.
Okay, sawa.
Alafu
Sawa. Okay. Kwenye naona natamani kwenda
twende WhatsApp. Twende WhatsApp eh. Twende WhatsApp.
kwa messages but si sana.
Twende WhatsApp na huko ndo kuna siri.
Sawa bro.
You know I don't cheat you.
You don't cheat.
Yeah.
Unambenda.
Eh.
Percent ngapi ulisema?
Shika hivyo ushike juu naweza
Aya, 100.
Na sasa hivi vile amekucheat unampenda ngapi?
nikashikwa na
Ah, sasa mimi si in fact sikupendi tena. Mi huwezi ni cheat alafu ni two ladies.
Sasa baby face hujaseviwa, hujasave namba ya baby face yoyote, si ndio?
Ah, nimesave hiyo ingine.
Ingine umemsave aje?
Bijina yake.
Baby face.
Mm.
Na sasa Sweet Bye ni nani? Juu kuna huyo ameseviwa Sweet Bye, huyo ni nani?
Ah, huyu ni beshte yangu.
Best yako Sweet Bye.
beshte yako. Sweet bye inamaanisha nini?
Inamaanisha Sweet Bye, inamaanisha
Si ni beshte, in fact huyo ni mwenye tukiwa wadogo tulikuwa tunachezaga na yeye mpaka
kalongolongo.
Ni boy ama ni dem?
saa hii. Ah, is a boy.
It's a boy.
Is a boy.
Mhm.
Okay, sawa. Hiyo sasa hiyo huyo boy ndio nataka tuende.
Twende kwa chat. Sweet Bye. Acha tuone Sweet Bye wanaambiana nini. So Sweet Bye huyu ndiye alianzisha chat akasema hi cutie.
Acha nayo.
Ona.
Baby wako mfaithful mwenye hawezi cheat ameanzisha chat.
Ona. Acheni simu.
Hi cutie. Then boy amemreply poa sana musupu. Mambo. Mambo. Then boy amereply ati oh, dem wako amereply ati poa aki na feel niko na kutu aki itakuwa aje dem wako sasa. Watu wasiseme Danmo anachochea.
Kutu. Ona, sikiza.
Ngoja simama hapo, simama hapo bro. Simama hapo.
Zi.
Nionyeshe watu wasiseme mimi nachochea. Umeona? Ati ako na kutu.
Kuja hapo nielezee kutu inamaanisha nini?
Ah, sasa nini?
Okay, sawa, kutu inamaanisha nini? Jaribu kunielewesha.
Kutu.
Kutu inamaanisha nini?
Kutu inamaanisha nini by the way? Tunaweza kuwa tunajudge.
Ana Kikuyu
Yeah.
Azi amechat na Kiswahili, achana Kikuyu.
anasema ana Kikuyu anasema azina menimi.
Wewe ndo umesema poa aki na feel niko na kutu itakuaje?
Oh, sasa
Wewe ndo umesema.
Ona, si uelezee tafadhali.
hakuna.
Tulia bro, tulia bro kwanza. Tulia tuelezee.
Sasa mwenyewe alikuwa ananichapa hapa hivi na saizi hapa hivi.
Ah, tulia, tulia, tulia bro. Tunajua kwa show yetu hatufanyangi hiyo vitu.
Ah, lakini amenichapa, ameniumiza sana huyu.
Mamilo tuambie.
Kutu, ulikuwa na kutu aina gani?
Hayo ni ubeshte, hakuna kitu iko hapo.
Mlikuwa mnatoa kutu ya ubeshte.
Ah, no, hiyo si vile unafikiria.
Kutu inamaanisha nini?
Ah, si vile mnafikiria.
Kutu inamaanisha nini?
Unajua nyinyi mnafikiria vibaya.
Si tunafikiria vibaya. Sawa, acha tuendelee kusoma. Then boy child amesema wa na si nimesmash hiyo mali jana, kwani hukuridhika babe?
Kusmash ni ya kawaida hii ama kuna smash ingine?
Ngojeni, amesmash mali jana, kwani hukuridhika babe?
Ah, mwambie
Sasa sikuchapi, kuja. Kuja.
Acha ongea ukiwa
achane na mimi.
Unajua mtu akiwa mbali na mimi ndo waongei vizuri.
hapa.
Mwambie achane na mimi.
Haya, sasa weka mkono chini.
Ah, in fact unakasirika nini? Yuyu umenicheat na mabeshte zangu, unakasirika nini?
Hizo za kucheat.
Ala, in fact huyu ni Jemo, unaona huyu ni mwenye anasave hapa ni Jemo. Eh, uniridhishagi. Sasa mimi hata nikuwe na Jemo, umesikia?
Ati?
Eh, ni beshte yako.
Ngoja Jemo.
Unajua?
Ah, ebu
Udem
Ngoja, tulia bro, tulia.
niache mimi cause in fact unaona huyo Shiro nilijua ako na yeye since. Sasa mimi Jemo akuja kaniambia by the way anani mind. Nikamwambia sawa. In fact mimi nikamwambia mimi nakwaga na baby face lakini for now itabidi, yeah.
Afiki. Afiki baadhi yake.
Eh.
Ukweli bro, ufiki baadhi yake.
In fact hata aliambiaga nani Shiro.
By the way, hata ule dem mwingine alisema huyu mseni wa ati moja anachoka. Bro, ngoja.
Si tulie kwanza basi.
Ngoja, ngoja.
Nataka tuongee na yeye. Mimi nataka tuongee na yeye. Kuja hapa tuongee.
Si.
Kuja.
Tunaongea bro, tunaongea.
Tukuje basi hapo hivi tuongee. Kuja.
Tunaongea. Tunaongea tu akiwa huku. Mbona mademu wanasema hiyo kitu sana bro? Mbona uendangi ya pili lakini tuambie basi. Tutakupeleka kwa Daktari Murugu. Sawa, acha tusiingilie boy child wetu bana, anaweza kasirika akatae kazi. Niliona password ni simple, acha nijaribu. Ah, imekubali. So sawa.
Je, nikuulize. Huyu anasema ati sifangi mwisho. Wakati alikuwa anasema ati mimi ni mwanaume wa peke yake kwake. Ulikuwa unamaanisha nini?
Atuambie basi.
Juu siku mbili kuja tuongee vizuri.
Ah, si angalia, you know very well I love you.
Kuja juzi. Sikiza, sikiza.
Mi si ati napenda Jemo, in fact ni vile uniridhisha lakini nakupenda wewe.
Ha?
Juzi.
Kama ningekuwa nimeshaenda kwa Jemo.
Acha tusome chat sasa, si ndio? So, kwa tumefika wapi? Nimesmashi mali kujana kwani hukuridhika. Then akasema zi babe aki na feel nikuwe karibu yako, I need you sweetie. Then boy child amemreply amemwambia sawa, jioni nikitokea job basi ukam sleep over. Huyu amemwambia okay my love I will. Then huyu amemwambia sawa, utaniletea nini poa? So boy child anauliza. Huyu akamwambia nini poa isipokuwa mimi mwenyewe. Then boy child ameuliza aki by the way uliunda bed yako penye tulivunja? Huyu amereply ati yeah, in fact niliita yule best yangu baby face, si unamjua?
Bro. Bro, hebu songa kidogo kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Ngoja, kumbe uliunda bed, uliunda bed bro.
Kidogo niongee na kidogo tu, kidogo tu, ona.
Ngoja, ngoja, hii ni funny.
Ona kidogo tu, kuja.
Siwezi
Kuja.
Usikubali.
kubali. Tuongee akiwa huko.
Kuja basi.
Tuongee akiwa huko.
Unajua leo utajipanga penye utalala.
Tuongee akiwa huko. Pole Mamilo.
Eh.
Leo utajipanga penye utalala.
Ngoja.
Kuja tuongee.
Ah,
Acha tuongee akiwa hii side, wewe ukiwa hii side. Ndio maana nasimamanga katikati yenu. Ulimsaidia kuunda bed.
Ya, juu nilijua ni best yangu.
Eh?
Nilijua ni best, si ni best yangu huyo boys.
Bedi ya huyu ndio ilikuwa imevunjika ati anasema ukamsaidia kuunda.
Bedi yake aje na watu na
Bedi ni ya nani ilikuwa imeharibika yani?
ni yetu na baby face.
Oh, yenu na baby face. Alafu baby face akusaidia kuunda. Na ulikuwa umevunja na rafiki yake Jemo.
Jemo hajawahi tunaishi na baby face.
Oh, alright.
Cause hajai tupata na yeye. Anadhani ni kwangu, nilimdanganya ni kwangu.
Anajua tu. Ala. So baby face akusaidia kuunda kitanda yenye mlivunja na Jemo.
Eh, mimi nilimdanganya tu imevunjika tu hivyo.
kuja basi nataka nipunguze uchafu, kuja basi, kuja basi.
Ah, sasa surely baby face ni nini? Ah,
Oh, unaomba uchafu.
wacha ikae, wacha.
Sasa lakini wewe boy akasema atia si anakuaga mtu yako, lakini then babes wako amereply huyo chali mi hunisinya for real, I don't even love him. Alafu boychal ameuliza ati by the way mi pia ushangaa unamfanyia nini? Bebu wako amesema ati huyo anakuanga bongolala hata hivyo.
Baby bongo lala.
Yaani kila kitu niongee karibu.
Tulia bro, tulia, tulia, tulia. Ah, tulia, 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 tulia.
Songa kidogo. Songa kidogo niongee na
Na unadhania wewe unaweza fanya nini?
Tulia. Tulia, tulia.
basi.
Sasa unajua navumilia hapa. Eh?
Tulia bro,
Kuja, ona.
Navumilia.
tulia, tulia, tulia.
Songa niongee na yeye.
Ah ah, sasa sisi wote mnacheat.
Azi
Mbona feelings?
Ona, kuja hapa.
Feelings za nini? Ngoja.
anaweza fanya nini? Unaweza fanya nini?
Songa.
Eh?
Tulia.
Unaweza fanya
Songa kidogo. Ona.
Tulie.
nini?
Ona. Mimi nakulindanga
Unaweza
Tulia bro, tulia.
vizuri na kumbe mimi nakulindanga vizuri na kumbe mwenyewe una mtoto unda mchapo huyu.
Tutulie bana, tutulie bana. Tulia, mwache, mwache bro. Mwache.
Unaweza kufanya nini?
Mwache, mwache.
Unaweza fanya nini?
Mwache, mwache.
Unaweza fanya nini? Unaweza fanya nini?
Mwache bro, mwache, mwache kwanza. Mwache.
Unda chapo huyu.
Unaweza fanya nini?
Ah ah.
Eh?
Tulia Mamilo, mtulie kwanza.
Anaweza fanya nini? In fact mimi humpiga kwa nyumba huyu. Mimi humpiga. Anaweza fanya nini?
Tulia, tulia bro, tulia.
Sasa anajifanya Jono na watu.
Tulia, tulia.
Unajifanya Juno na watu. In fact hata hiyo nini yake hiyo yenye anapost, hiyo yenye anakuwaga nini YouTube.
Unda huo huyu.
Eh.
Mimi ndo nilimchangia, mamangu ndo tulimsaidia na yeye.
Ah.
Akafika mpaka pali yako.
Ona, usiongee mbaya.
Sasa mimi
Tulia bro.
Usiongee mbaya.
nitasema ukweli.
Usiongee unda chapo huyu.
Nitasema ukweli.
Tulia bro.
Unajua ni kichapo huyu ataku.
Nitasema ukweli na kupiga ngadi kwa nyumba.
Tulia.
Sasa unajifanya nini? Sasa unajifanya nini?
Tulia bro. Tulia.
Mi leo ndo utajua mi ni Mkikuyu. I'm not a Borana lady. I'm a Kikuyu.
Tulia bro kwanza, sawa?
Na by the way, kwetu ni Nyeri. Ulidhania next week, last week ulibonga na mokoro wangu ukidhania aha. Na kwani in fact hata budangu hakutambui. Sasa mi hata naweza kuambia uliniacha.
Ah, la. Tulia bro, tulia.
In fact mi by the way sikupendi. Mi ukuchocha, sikupendi.
Sasa unipenda wakati ile nikitoka nikienda wangu nalia hapa hivi.
Tulia bro. Situlie tuongee, si tunaongea. Tujaribu kusoti maneno basi. Situlie ama
Whom do you think you are, right? In fact, sinyamazi, sinyamazi.
Ule msho mwambie nyamaza, ule msi anyamaza. Unda chapa kofi.
Sinyamazi, do your worst, my friend.
Mamilo mwache kwanza, mwache kwanza atulie.
Ah.
Na tujue way forward. Sawa bro, umetulia?
Hapa mimi kitu yenye tumebaki tabini tu kwa Shiro. Nitulize hasira huko.
Kwa Shiro.
Nitulize hasira huko.
Amesema nenda kwa Shiro kutuliza hasira.
Aende hata kwa huyo bobo sijui what.
Bobo mautamu.
Aende.
Kuna fikiria ni kesho.
Enda. Nothing, hakuna kitu naweza ni change. Mimi seti niko na kwetu. I don't love that Jemo, sikupendi pia.
Haupendi Jemo na umpendi. Unawachezea tu.
Lakini kusema tu kweli, I love this guy so much.
Huyo.
Lakini aniridhisha, nataka kwa huyo Wanziro. Unajua anakuja gadi sana na ya usiku.
Akuridhishi aje yani.
As in kwa bed.
Eh.
Okay, wacha ni go straight to the point.
Ah, go straight to the point tuone kama tunasoti maneno yenu.
Anyway, he gives me everything, lakini hapo kwa kusaidiwa na mokoro wangu alisaidiwa but
Oh, mokoro wako ndiye alimpea ile kumu jump start. Eh.
sasa mpaka biashara yenye ako nayo hapo hivyo ya cyber ni mokoro alimwekeaga.
Oh.
Lakini yeye haoni, yeye still akona nini ya kunicheat.
Bro.
In fact nilionanga huyo Shiro wakichat na yeye. So mimi nikasema who am I? Lazima ni chat na beshte yake na nimfilishe. Ndo hiyo.
Wow.
Lakini kama simpendi ningetoka niende kwa huyo Jemo. Lakini ni vile whatever.
Kutoka ile na bed kuharibika.
Tulikuwa na Jemo.
Sasa mnatakaje basi?
Sawa, hata mimi niko na Shiro. Hata mimi niko na Shiro.
Sawa, tumesikia nyinyi wote. Baby face kuja hapa, amefura hataki kuangalia kamera. Kuja hapa tumalize hii story. Tunamaliza aje?
Bro, nikuulize. Na siko baya, na siko baya.
Haraka haraka bana.
Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya tu hivi, naomba fanya hivi.
Aje.
Nimekwambia fanya hivi.
Sasa ufanye hivyo basi.
Ni aje.
Sema ufanye hivi.
Hivi. Oh.
Sasa ufanye hivyo, wewe fanya tu hivyo. Ah, simpigi, wewe fanya tu hivi. Fanya tu hivi.
Tutulie tu yani, tutulie tumalize.
Okay, sawa. Najaribu kumaanisha aje?
Wewe umecheat, amecheat. Mbona ndio uko na pain sana?
Najaribu kufanisha aje?
Mbona ndio uko na pain sana?
Okay. Huyu demu anasema ati mimi huwa simridhishi, si ndio?
Wewe umridhishi kwa nini?
Okay.
Ndio tujue shida ni nini.
Nikuulize, nikifanya hivi mkono hivi.
Simu yako shika.
Hivi. Hivi kweli na ukiona kweli nakatalia kweli katali. Inakatalia kweli.
Aikatali.
Ikatali. Unaona? Udemu yani ako na kitu kubwa yani. Sasa
Tuachie hapo. Mamilo, mnaona tufanyeje?
Mimi sijui.
okay.
Tufanyeje bro?
Kuna kitu yenye iko. Acha niende kwa Shiro.
Mwende kwa Shiro.
Sawa, kwa Shiro.
Na unaona kama kuna kitu utanichenjia. In fact hata ukienda utanitolea mzigo na usirudi kule ni mimi nalipaga rent unaenda kulipia Shiro.
Boychild ameenda kwa mvua hadi. Sasa tufanyeje Mamilo? Kuja tumalize hapa. Ndio tujue sasa way forward bana. Juu sasa wewe mtaki. Wewe baby face ananikasirikia mimi, Danmo wewe ndio umeniharibia relationship yangu.
Mi by the way,
Na ni rafiki yangu.
by the way, I love him lakini sitabeg. I will not beg him.
But akirudi chini atake mko reconcile tutakubali.
Okay, yeah. Tuta nini, tutasameana.
Juu nyote mmecheat.
In fact, yeye inamuuma, yeye amenicheat na beshte yangu na amenicheat sijui na whatever sijui. Mimi namcheat tu na msee mmoja tu.
Songa hivi eh. Songa.
Na mimi sioni kama kuna kosa by the way.
Huo ni makosa.
Sioni. Yeah.
Iko tu sawa.
Cause tumelipishana. In fact mimi sijamlipisha kama yeye, sijakuwa na wanaume wengi. Ameona mwanaume ni mmoja.
Eh. Okay, sawa sawa. So guys, hii kitu tutatafuta another time tuone kama tutafanya reconciliation ama imeisha hivyo. So I'm your host Danmo Classic manze, make sure umesubscribe na kufollow Johncena Silver TV, Danmo Classic kwa kila platform itakuwa noma sana. See you next time.